Mwili huo uliwasili ukitokea katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ulipokuwa umehifadhiwa, ambapo akitoa salamu za bunge, Mheshimiwa Naibu Spika Job Ndugai amesema marehemu alikuwa ni miongoni mwa wabunge wa jimbo ambao walikuwa ni mahiri.
Ni mmoja wa kina mama wachache waliothubutu kuingia na kushinda katika uchaguzi wa ngazi ya jimbo la ubunge. Tumempoteza hapa hapa Dodoma ambapo bunge limekuwa linaendelea na vikao vyake. Huu ni ushahidi tosha wa uthabiti wake katika kazi hii ya ubunge. Mheshimiwa Wabunge, natoa salamu hizi za rambirambi kwa ndugu na wananchi wa jimbo la Ukonga kwa kumpoteza mwakilishi wao.
Naye Mchungaji Samuel Mshana kutoka katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Dodoma amewataka bunge kusimama katika imani zao na kumtegemea Mungu na sio kujiingiza katika mambo ya kishirikina.
Huu ni muda wa kuchunguza njia zetu. Kipindi kama hiki, waheshimiwa, chunguzeni njia zenu, mrudieni Bwana. Tunapoingia huko kwenye kinyang'anyiro, tusiache imani zetu, tusiache kumtumainia Mungu, tusiende kwa kina nani wale wengine, sijui wanaita mi hata sangoma, sijui wengine sijui wanaita nini. Unajua, mara nyingine ukisikia mambo yanayotokea huko duniani, labda Dodoma hatusikii. Mara nyingi tunavutwa kusikiliza hotuba zenu na nini, lakini mambo ni michakato ni mingi, na hapa ndipo ambapo watu wanafika mahali na kuacha imani zao. Muda umefika, tuwatie moyo, shusheni presha, tulieni waheshimiwa. Ni muda wa kumwangalia Mungu na kumtumainia yeye peke yake.
Akitoa shukrani za familia, shemeji wa marehemu Bwana Karim Mtambo amesema wanashukuru kwa kila jambo lililofanyika, ila jambo kuu wanaliomba bunge katika kumwenzi marehemu watekeleze kwa vitendo yale aliyokuwa akiyasimamia bungeni.
Nitaomba sana kama bunge hili litafuatilia hoja ambayo Eugene ameondoka nayo, ili iwe ni faraja huko anakokwenda na iwe ni faraja kwa sisi wanaokonga ambao tulimtuma. Ameondoka, alikuwa na hamu ya kulisema, hakulisema, lakini wenzake walisema. Kwa hiyo sisi, ili bunge hili limuenzi mwenzetu Eugene, tunaomba ile hoja ambayo alizungumza nyingi nyuma, lakini nataka ile ya mwisho ambayo aliamua hata kutoa shilingi, tunaomba mumuenzi kwa kufuatilia ile hoja ili itekelezwe kwa manufaa ya jimbo letu la Ukonga.
Baadhi ya bunge akiwemo Mheshimiwa Idi Hassan na Mheshimiwa Hilary Aeshi wamesema marehemu alijitahidi kupinga ufisadi na hasa ubinafsishwaji wa shirika la usafiri UDA ambao ulifanyika bila kufuata taratibu husika. Pia alikuwa nguzo muhimu katika kamati yake ya TAMISEMI.
Kubwa ambalo nitamkumbuka sana ni pale ambapo tulikuwa na mgogoro wa wabunge wa Dar es Salaam na umilikishwaji wa UDA. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana sana kutaka taratibu zifuatwe ili umilikishaji ule ama uwekezaji ule uwe na faida kwa wananchi wa Dar es Salaam.
Alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, na mimi nafikiri kwamba tumepoteza shujaa. Na mimi niseme nilikuwa nikihudhuria naye gym. Ni mtu ambaye anapenda mazoezi sana. Kwa kila asubuhi nilikuwa nikifika lazima nimtanie. Na mama amekuwa bouncer sasa, naona kwa hiyo nilikuwa nikimtania sana. Nimeumia sana nilipopata taarifa zake jana.
Mheshimiwa Mwaiposa alikuwa mbunge wa jimbo la Ukonga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye alifariki dunia siku ya Jumanne tarehe 2 kwa shinikizo la damu nyumbani kwake mjini Dodoma, eneo la Chaduru, na ameacha mume na watoto wawili. Ni safari ya mwisho ya Mheshimiwa Mwaiposa ambapo ameagwa katika viwanja vya bunge hapa mjini Dodoma tayari kupeleka mwili wake jijini Dar es Salaam ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.